E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
E bwana, kwenye PTV Tanzania channel ya kwa kijanja kabisa in town, ni kwamba mbele yako ni Harmorapa kiboko wa mabisho, tuko naye hapa tuweze kupiga naye story mbili tatu. E bwana Harmorapa, Harmorapa.
Kwenye interview kwa pamoja.
Ah, moja moja. E bwana Harmorapa, wewe Hamo vipi?
Eh, hivi tachoshana nani? Wengine wale pale wanao wale pale.
Harmorapa vipi?
Kuta unafanya naye.
Ah, poa. Fanya hivyo basi. Yes, niambie mzee.
E bwana, tuko na Harmorapa vipi?
Eh, tuko poa, niko poa.
Harmorapa za miaka mzee.
Yeah. Za miaka za jana wewe, miaka tume wewe sima za miaka za nini yani?
Eh? Wanasema Harmorapa haonekani kabisa. Nini shida? Eh?
Itokee nini? Sasa Mnyamwezi ama professional designer. So umeniona hapa Mnyamwezi hadi mpagawa. Eh, hadi unacheka unafurahi.
Naona kabisa mzee leo umekuja na staili yako. Nguo kama zimepishana hivi.
Nyama ama professional designer. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, shombe shombe sura mama Samboi chotara albino Afrikasi sura mauzo man.
Sura ya mauzo.
Yeah.
Sawa. Eh bwana, Harmorapa alikuja kwa kasi kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini Harmorapa umepotea ghafla kwenye game. Mashabiki wanalalamika.
Wanajichubua linki kwenye bio, wanajichubua iko everywhere, every place, so wanajichubua ni ngoma fulani ambaye kila comment ni fire, so yani fire zaidi ya ule moto, umeelewa? You understand? So kwa hiyo ni bonge, so many comment nzuri ambazo zinanifurahisha, zinanifanya nifanye, alafu ni ngoma ambayo inapendwa na mademu. Kutoka nimeanza muziki ambayo hii ndio ngoma ambayo inapendwa na mademu, wanajichubua, umeelewa? Kwanza ni wape polo notamani mini dead nzidiwe maututi nzeke. Naleta posa kwa mabantu keninka wakuliwa marosi chubue sura ngalio tapakuliwa, you know?
Harmorapa bado wa moto eh?
Yeah, mi ni fire bro, I'm a boy. Chotara albino. Yeah.
Sasa nakumbuka Harmorapa miaka mitatu hivi iliyopita ulikuja na ngoma inaitwa Kiboko ya Mabisho. Ile ngoma ndio ilikutambulisha kwamba Harmorapa ni nani. Tuambie kwa nini sasa hivi hatuoni ngoma kali kama ile?
So ni ngoma kali kama ile. Yani mimi binafsi naweza nikasema Kiboko Mabisho ilikuwa ngoma ambayo imependwa, umeelewa? Unajua kila kitu kina time. So Kiboko Mabisho ni ngoma ambayo watu waliipenda, waliipokea, lakini sio kama eti hauna ngoma kali kama ile. Sema haijapokelewa kama ile. Unajua kuna utofauti wa ngoma kali. Kwa sababu mimi na imani kuna ngoma nimefanya kali zaidi ya Kiboko Mabisho. Hata hiyo unajichubua ni ngoma fulani kali zaidi hata ya Kiboko Mabisho. Sema watu wameipokea nini au walipokea nini Kiboko Mabisho, umeelewa? You understand? Are you catching me?
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Kiboko ya Mabisho unadhani ile ngoma ilikupa manufaa kiasi gani?
Hatuwezi leo kwa sababu ni miaka mingi imepita, lakini shoti ilinitambulisha ikaniweka kwenye ramani, so hivyo ni vitu pia vikubwa sana kwangu yani.
Ulifanya na Juma Nature. Sawa sawa.
Yeah.
Eh bwana, tuliona tetesi kwamba mzee umeenda Zimbabwe bwana, umeuza vidole, umenua ndinga. Tuambie zile habari zilikuwa zina ukweli?
When I'm going me to go to Zimbabwe, bro. Yeah, me I'm living in Tanzania, so I'm living in South Africa, you know. You understand? So, but when you go me in Zimbabwe?
Wanasema Harmorapa kakata vidole.
When you go me in Zimbabwe? I understand the English, so but I can't talk anything about now, right now, you know?
Niambie muziki wa sasa ni...
Tell me in English now. Tell me in English now, but so I'm talking Swahili.
Wewe unataka tupige ung'enge?
Yeah.
Harmorapa sasa hivi anajua ung'enge au sio?
Yeah, I'm for sure.
Hebu niambie wasanii, ushirikiano na wasanii wenzako
In English, tell me in English, bro.
au hutaki interview boss?
Ah, so I'm taking interview. I need interview, so but to try to talk English because today is my special day for me. In order me is the Makumbusho day. Me is to stay here, you know?
Haya bwana, wewe kama hutaki fresh bwana.
No, tell in English, man. I'm handsome boy.
Labda hiyo fimbo ni ya nini?
Fimbo ya babu.
Ya babu. Sawa. Sasa hivi vijana wengi wanafanya mziki kwa kasi kubwa sana. Na inasemekana kwamba vijana wa sasa ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava wamekuja kuchukua nafasi yako Harmorapa.
Ayo wewe mnyama hamna kuchukua nafasi yangu. Yupi?
We.
Unafanya kitu gani ambacho mimi I'm a professional designer. I'm a rap, king rap. I'm a singer. I'm a like me, wewe, I'm so many things in me. Na vitu Vingi ambavyo silingani na mtu yoyote, na mimi nabaki kuwa mimi na wao wanabaki kuwa wao.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako nadhani hakuna mwanamuziki yoyote hapa Tanzania ambaye anaweza kuchukua nafasi yako.
Hayupo.
We. Mzee, kuna kina Harmonize mzee wanakimbiza.
Sawa, kila mtu anakimbiza kwenye engo yake, lakini hawezi kuchukua nafasi yangu. You understand?
Harmorapa.
Yeah. Nyama tena.
Mzee wewe ndio kiboko.
Wewe ushaambia kiboko, kiboko. Kiboko ya bisho.
Tumeona vijana wengi sasa hivi wanafanya muziki lakini pia muziki wao unakuwa umeambatana na kiki. Kwa mtazamo wako?
Mimi sijui. Sasa ndio vijana, tumesema vijana. Sasa mimi sipo huko, ina maana mimi umenitoa. Yeah.
Kwa mtazamo wako Harmorapa, nadhani kiki zinasaidia kwenye muziki?
Mimi sitaki kuzungumzia hiyo jambo.
Wasanii wanaweka wazi mafanikio yao bwana kwenye kazi zao za muziki. Harmorapa hatuoni kaweka wazi mafanikio yao kwamba muziki umekupa mafanikio haya.
Nenda ka subscribe my YouTube channel ujionee wanajichubua, link kwenye bio. Umeelewa bro? Mafanikio hatuwezi kuyaweka hapa. Hii ni siku ya happy, siku ya makumbusho yangu mimi mnyama.
Wanasema Harmorapa baada ya kuingia Dar es Salaam anavimba sasa hizi, anawavimbia vijana wenzake.
Hizo maneno tu na story, mimi sijawahi kupewaga tuhuma hiyo ya kusema mimi navimba. Ya mimi niko normal, ila ukiingia kwenye engo ambayo unaingia lazima tu kweli utaona kama mtu anavimba, lakini so siko hivyo ya.
Shemeji yetu yuko wapi?
Nitembea Nimweke mgongoni?
Shemeji yetu.
Nimweke mgongoni au ni?
Sehemu kubwa kama hii shemeji yetu lazima uje naye.
Mimi niko single basi, jua hivyo.
Sawa bwana Harmorapa, sisi tunashukuru sana bwana.
Haina noma.
Haya bwana.
Poa.
Meeting your star ama your star. Kila mwaka tuko hapa Sabasaba, ndivyo sivyo? Mnapata burudani. Alright kabisa, wengine wanafuata, tuko wengi. Muone maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga size yake. Right. Alright.
Jamani, Mito Star, mastaa ni wengi sana lakini tutawamaliza wote hapa. Kuna star mmoja hapa hajaja kutambulishwa lakini ni special kabisa. Sidhani kama mtu wa mwisho kabisa anaweza akamuona. DJ, niletee star special kabisa number 1. Star wa leo, kesho na kesho kutwa. Lete, mlete DJ na star huyu namsindikiza.
Tuseme, tuseme. Tunauliza tena, tuseme au tuseme? Fungeni mlango, munaingiza mbu. Sisi ndo watoto tuna fujo.
Haya. DJ sasa ni zamu yake ya kupaa kwenye stage.
Inakuwaje? Nani anapenda kubanja? Kuna mtu anapenda kubanja? Ndio maana tukasema ujanja. Bwana, mimi nawapenda sana kama mnavyonipenda. Nipo na nyinyi, nawaimbia baadaye kidogo, sawa?
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba? Wewe ushawahi kuona Simba anakuwa mwanamuziki?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba. Yule Muni alivyotoka hapa mpaka unaziona kwamba kanyanyuka mpaka UK kule. Kule ndio kuna kina Snoop na nje kina Snoop uliona kule kina Wiz Alpha.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Bongo wengi tumependa tukienda studio tusimame tumeshika mic. Yo yo yo.
Lakini sio eti jeje o jeje, si kanyaga kanyaga, tunakanyaga nini sasa?
Huyu anasema Alikiba yupo juu namba 1. Hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
Alikiba
hawezi kushika namba 1 miaka 2000.
King
hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.